You are worthy, the rock of ages,
Unastahili mwamba wa thamani, maji ya uzima.
the water of life. Jesus, the firstborn among many sons.
Yesu mzaliwa wa kwanza kati ya wana wengi, unastahili kupewa sifa.
You are worthy to be praised. We are what we are because of you.
Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya wewe.
We are products of your mercy.
Sisi ni matokeo ya rehema zako.
Receive all the praise and the honor this morning.
Pokea sifa zote na heshima asubuhi hii.
Thank you for your glory, Father.
Asante kwa sababu umetukuzwa.
As we sit under your presence,
Tunapoketi chini ya uwepo wako,
may you use this precious time
tumia huu wakati mwafaka kunena nasi.
to speak to us. Use us as tools in your hands
Tutumie kama vyombo mikononi mwako
to deliver your divine purpose,
kuachilia makusudi yako ya kiungu,
that your people may be enriched
ili watu wako wakapata kuimarika kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
to the glory of your name. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Say amen. I want us to turn to the book of Romans chapter 8, verse 28.
Nataka tugeuke kitabu cha Warumi 8:28.
Turn to the Bible, the book of Romans.
Tugeuke kitabu cha Warumi.
And we know that all things work together for good for them that love God, and to them who are called according to his purpose.
Nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work for good together with them that love God,
Na tunajua mambo yote hutenda kwa ajili ya wema kwa wale ambao wanampenda Mungu
and to them who are called according to his purpose.
na wale ambao walioitwa kulingana na makusudi yake.
I want to talk about the glory of loving God.
Nataka kuzungumzia kuhusu utukufu wa kumpenda Mungu.
The choir was singing about love.
Kwa ilikuwa inaimba kuhusu upendo,
I think they were in the spirit. We want to talk about love.
na mimi walikuwa rohoni, nataka tuzungumzie upendo,
The glory of loving God.
utukufu wa kumpenda Mungu.
All things work together for good
Mambo yote hutenda kwa wema
for them that love God.
kwa wale wanaompenda Mungu.
Underline the word, for them that love God.
Zingatia lile neno kwa wale wanaompenda Mungu.
It works for good for them that love God
Inatenda kwa ajili ya wema kwa wale wanaompenda Mungu
and who are called according to his purpose, not their own purpose.
na wale ambao wameitwa kwa ajili ya makusudi yake, sio kwa makusudi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Negative things can also work for good to them who are called by God.
Vitu za kinyume zinaweza tenda kwa wema kwa wale ambao wanaoitwa kwa Mungu.
Do not interpret all negative things to mean the devil at work.
Usitafsiri mambo yote ya kinyume kumaanisha shetani yuko kazini.
Sometimes to them who are called by God,
Wakati mwingine kwa wale ambao wameitwa na Mungu,
God used those negativity to become a platform for our elevation.
Mungu anatumia hayo mambo ya kinyume kuwa mahali pa kukanyagia kwa ajili ya kuinuliwa kwetu.
In the book of Acts of the Apostle,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume
verse 16 to, from around 25,
mlango wa 16 kuanzia mstari hapo 25,
Paul and Silas were arrested in the island of Philippi,
Paulo na Sila walifungwa katika kile kisiwa cha Filipi,
and they were put in prison for rebuking a false spirit that was in a girl.
wakawekwa gerezani kwa kukemea roho mchafu ambaye alikuwa katika msichana.
But God wanted to use that platform to begin the church of Philippi.
Lakini Mungu alitaka kutumia hiyo nafasi kulijenga kanisa la Filipi.
The jailer and a lady called Lydia became the first believers of the church of Philippi.
Mlinzi wa gereza na binti ambaye anaitwa Lydia walikuwa waamini wa kwanza wa lile kanisa la Filipi.
So it laid the foundation for the church.
Iliweka msingi wa kanisa.
And the Paul and Silas were beaten until their bottoms were oozing with blood.
Paulo na Sila walichapwa hadi makalio yao yalikuwa yanatokwa damu.
What am I saying?
Nasema nini?
That even negative things can be used for God, by God for His glory.
Hata mambo ya kinyume yanaweza tumiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake.
So all things work for good
Mambo yote hutenda kwa wema
to them that love God and who are called according to His own purpose.
kwa wale ambao wanampenda Mungu na ambao wameitwa kulingana na makusudi yake.
So God can single out negative things to be used as a platform for divine elevation.
Mungu anaweza angalia mambo ya kinyume ili itumike kama mahali pa petu sisi kukanyagia kwa kuinuliwa kwetu,
Especially when you love God.
hasa mno unapompenda Mungu.
Say amen. In the book of Matthew, chapter 22,
Katika kitabu cha Mathayo 22,
let's stand there
Mathayo 22,
from verse 36.
Mathayo 22 kuanzia 36. Maandiko inasema hivi: Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: upende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
The first commandment of the Bible is the commandment of love.
Amri ya kwanza ya Biblia ni amri ya upendo.
In fact, all things in the church, work, or in the scripture, work it on the platform of love.
Mambo yote katika maandiko inaegemea upendo.
Jesus, he asked Jesus, which one is the biggest, the greatest commandment?
Alimuuliza Yesu, amri kuu ni ipi?
He said the greatest commandment is love.
Akasema amri kuu ni upendo.
Love God with all your heart and all your soul.
Penda Mungu na moyo wako wote na nafsi yako yote.
After the love of God, then love your neighbor also.
Baada ya upendo kwa Mungu, mupende jirani pia.
You can never love your neighbor when you don't love God.
Hauwezi penda jirani yako kama haumpendi Mungu.
People who don't love God cannot love others.
Watu wasiompenda Mungu hawezi penda wengine.
In fact, all the scriptures in the Bible are built on the platform of love.
Maandiko yote katika Biblia yamejengwa kwa kuegemea upendo.
When you begin to love God, things begin to flow in your life.
Unapoanza kumpenda Mungu, mambo inaanza kutiririka katika maisha yako.
In fact, loving your neighbor is very easy when you have a love for God.
Kumpenda jirani yako ni rahisi wakati uko na upendo wa Mungu.
Wewe ambia jirani yako, siku ingine nitakunyonga.
Songela kubora jirani wako nyabanu nida kumiche.
Because the love of God imparts compassion in your heart.
Kwa sababu upendo wa Mungu unaachilia rehema moyoni mwako.
1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza 13,
The one the choir was singing.
ile ambayo kwaya walikuwa wanaimba.
Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wenye wa kwanza,
2 verse 3.
2 na 3. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
The platform of all scriptures is love.
Maandiko yote inaegemea kwa upendo.
They are built on the precinct of love.
Yaani imejengwa kwa upendo, kwa msingi wa upendo.
Kwa msingi wa upendo. Whether you are endowed with the gifts of the Holy Spirit,
Iwapo umepewa vipawa vya Roho Mtakatifu,
that you can move in tremendous healing and miracles.
kwamba unaweza tembea kwa uponyaji mkuu na miujiza,
But when these gifts are not built on the foundation of love, it does not please God.
vipawa hivi kama havijajengwa kwa msingi wa upendo haimfurahishi Mungu.
I hear preachers say, mimi nitakukanyaga tu.
Nasikia wahubiri wanasema nenda la kusena sa
Utakanyaga watu, where you are preaching on which foundation?
walasena bantu oyalanga humuseshina.
Because love cares.
Upendo hujali,
Love directs.
upendo huelekeza,
Love has a feeling for other people.
upendo unaishia kwa watu wengine.
Bwana asifiwe. Ati mimi nakuambia tu.
Sio kubolera sana, ndala kubolera.
Mimi nitakuambia tu. Are you talking from the foundation of love?
Unazungumzia kutoka kwa msingi wa upendo.
You are standing in the same position he is standing.
Unasimama kwa nafasi ile ile ambayo anasimamia.
Suppose I was the one being talked to.
Kwa hiyo fikiria kama angalikuwa ni mimi ambayo nazungumza naambiwa.
Bwana asifiwe. It is the foundation of love that guides the scriptures.
Ni msingi wa upendo ambao unaelekeza maandiko.
When you bisect every scripture, you get the portion of love.
Unapopasua kila andiko unapata sehemu ya upendo.
So whatever we do in the church,
Chochote tufanyacho kanisani,
let them be built on the foundation of love.
wacha ijengwe kwa msingi wa upendo.
Apostle Paul writing to the Corinthian church,
Mtume Paulo akiliandikia kanisa la Korintho,
he says, he's talking about the church of Macedonia,
anazungumzia kuhusu kanisa la Macedonia
that they gave to him more than he expected.
kwamba walimpatia zaidi alivyotarajia,
But there is something he is concluding that scripture,
lakini kuna kitu anamalizia hilo andiko nacho,
that they first gave themselves to the Lord.
na kwamba kwanza walijitoa wenyewe kwa Mungu,
Because they were doing it, building on the love emanating from God.
walikuwa wakitenda wakijenga kwa ule upendo ambao unatokana na Mungu,
That this Macedonian church,
na kwamba hili kanisa la Macedonia
they had a peculiar love for God.
walikuwa na upendo wa kipekee kwa ajili ya Mungu, walikumbatia Mungu kwanza,
They embraced God first. Therefore, they embraced Apostle Paul.
sasa wakampatia Mtume Paulo.
People can only embrace you when they have first embraced
Watu wanaweza kukumbatia tu kama kwanza wamemkumbatia Mungu.
you. This church can do great things,
Kanisa hili linaweza tenda makuu,
but first they must love God.
lakini mwanzo lazima na wapende Mungu.
When the church has the love for God,
Wakati kanisa liko na upendo wa Mungu,
it does beyond the ability.
inafanya zaidi ya uwezo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
What drives the church crazy is the love for God.
Nini kinapeleka kanisa mbio? Ni upendo wa Mungu.
If you have a son or a daughter who loves God,
Kama una binti ama kijana ambaye anampenda Mungu, wacha nikuonyeshe kitu.
Let me show you something. You have two children or three children.
Uko na watoto wawili ama watatu.
One who loves God will care for you better than all of them.
Yule ambaye anampenda Mungu atakujali kuliko hao wengine wote.
Why?
Kwa nini?
Because he has first learned to love God.
Kwa sababu mwanzo amejifunza kumpenda Mungu.
So loving the mother or the father is not a problem.
So kumpenda baba ama mama sio shida.
When people love God, they can do much.
Watu wanapompenda Mungu wanaweza tenda makuu.
Struggling and wrestling in church, doing things of God is simply because people have not loved God.
Kung'ang'ana na kupigana kanisani, kutenda mambo ya Mungu ni kwa sababu tu watu hawana upendo wa Mungu.
When you love God, you don't care
Wakati unapompenda Mungu haujali
what people are saying about you.
kila watu wanazungumza kukuhusu.
You are so particular about what people are saying.
Yaani wewe unajali sana kile ambacho watu wanaongea,
And you are quick to say, I leave that church.
na uko mwepesi wa kusema nitaliacha hilo kanisa,
Simply because the love of God is not in you.
kwa sababu tu upendo wa Mungu haumo ndani mwako.
Uliza jirani yako, do you really love God?
Majirani hao, unampenda Mungu,
Are you driven with the love of God?
umesukuma na upendo wa Mungu.
Let me tell you, brethren, when people love God, even commitment to the choir or the praise and worship becomes very easy.
Wacha niwaambie wapendwa, watu wanapompenda Mungu, hata kujitoa kwa kwaya ama praise and worship inakuwa rahisi.
You are not coming to choir because there is a choir practice
Haukuji kwa kwaya kwa sababu kuna mazoezi ya kwaya
or a leader has announced.
ama kiongozi ametangaza.
You simply first love God.
Unampenda tu Mungu kwanza.
Utasukumana na watu kuvaa uniform because watu ambao mnasukumana nao hawapendi Mungu.
Wanasukumani bantu kufala uniform lobera abantu bosukuma nanga nabo sebachama Nyasaye ta.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwanza akiona tu hiyo message ya sijui tunavaa blue, anasema kwani unanilazimisha mimi ni nguo za white because that person does not love God.
Kwa sababu huyo mtu hampendi Mungu.
You can go to a tailor
Unaweza enda kwa mshonaji,
to fit yourself the choir dress
yaani ujipime ile nguo ya kwaya
simply because you have love for God.
kwa sababu tu uko na upendo wa Mungu.
Yaani kwaya hizi wanaimba tu mpaka uvae uniform.
Watu mpaka uvale uniform kuimbe.
Ukupima uniform ndio When people don't love God, they are like a wheelbarrow.
Watu kama hampendi Mungu wako kama wheelbarrow.
You push them left and right.
Unawasukuma kulia kushoto.
Mimi nakwambia, when you begin to love God, the things of God becomes easy.
Unapoanza kumpenda Mungu, mambo ya Mungu inakuwa rahisi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako penda Mungu. Penda tu Mungu. Kama unapenda Mungu, mambo inakuwa rahisi.
Amen.
Bwana asifiwe. Ushirika usiopenda Mungu.
Obushirika balacha mana sana.
And that's why they use baits to bring them to fellowship.
Ndiposa wanatumia tu vitu kuwaleta katika ushirika.
Wala maendeleo ikuwe ndani, chai ikuwe ndani, they will come.
Mengere kabekomo, chai bekomo, baleta.
People who don't love God have a problem.
Watu ambao hampendi Mungu wako na shida.
But listen, let's learn to love our God.
Haleluya. Wacha tujifunze kumpenda Mungu wetu.
John chapter 3 verse 16.
Yohana 3,
I want you to look at that scripture and see what I'm talking about.
Yohana 3:16. Nataka uangalie la andiko na uone kile ambacho nazungumzia. Maandiko inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
God first loved the world
Kwanza Mungu alipenda ulimwengu
before he gave his only begotten son.
kabla hajapeana mwanawe wa pekee.
What comes first is love.
Kile kinakuja kwanza ni upendo.
And God so loved the world,
Na Mungu akapenda ulimwengu sana
and he gave his own begotten Son.
na akamtoa mwanao wa pekee.
What moves giving is love.
Yaani kile ambacho kinachochea kutoa ni upendo.
And God so loved the world,
Na Mungu aliupenda ulimwengu na akapeana.
and he gave. It's not giving that comes first.
Sio kutoa kunakuja mwanzo, ni upendo ambao unakuja mwanzo.
It is love that comes first. But when there is love pushing you
Amen. Wakati kuna upendo unakusukuma kwa kanisa hili na kila ambacho kinaendelea,
for this church and what is going on, you will give without comma or full stop.
utatoa pasipo koma na full stop.
What is it? Let me tell you this.
Tano waambie wapendwa,
When you don't love something, you cannot give to it.
kama hupendi kitu hauwezi peana kwa ajili ya hicho kitu.
Bwana asifiwe. Kama mzee akupende hata kununulia nguo,
Omukofu niye kujama syaukura ingubo ta,
hata miguu ipasuke, hata inunua kiatu.
kata bilenge vyatishe syalakula shilaro ta.
Bwana asifiwe. What comes for us is love.
Kile kinakuja kwanza ni upendo.
There is no giving where there is no love.
Hakuna kutoa mahali upendo haupo.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu nataka tu ujue.
Esho sitegere umanye
What precedes the giving is love.
kile ambacho kinaenda mbele ya kutoa ni upendo.
When you see sacrifice,
Unapoona dhabihu,
sacrifice cannot precede love.
dhabihu haiwezi shinda upendo.
Love must come first before sacrifice.
Upendo lazima uje kwanza kabla ya dhabihu.
Bwana asifiwe. So God first loved the world.
Mungu mwanzo alipenda ulimwengu,
And now he gave his begotten.
sasa akapeana mwanao wa pekee.
What does love do?
Upendo unafanya nini?
Turn with me to the book of Romans chapter 9, 8 verse 35.
Warumi 8:35. Warumi 8:35, maandiko inasema hivi: Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Look at that scripture.
Angalia ile andiko.
The writer of Romans, who is Apostle Paul,
Mwandishi wa kitabu cha Warumi ambaye ni Mtume Paulo
he poses a pregnant question here.
anauliza swali lililojazwa hapa:
What shall separate us from the love of Christ?
nini kitatutenga na upendo wa Kristo?
When love is there,
Wakati upendo upo,
you can suffer tribulation without giving up.
unaweza pitia mateso pasipo kukata tamaa.
You can pass through issues of life
Unaweza pitia hali za maisha
and you are not giving up.
na ukati tamaa.
Mimi nataka kuambia. Now I want to give you an example.
Na kuwapatia mfano
In a marriage life,
katika maisha ya ndoa,
mtu anaweza kuoa bibi kwa mkeka
mndamela kuteshe ya mukhasi khumukeka, mukhasi yosi abwawo ta,
na bibi huyo haendi, lakini kwa aliwacha mattress,
lakini wabela khumatresi kulayi kwa makana,
lakini anakaa hapa anajikalakasia kwa mkeka.
lakini yetsera ano khupapanira khumukeka.
What is carrying her and maintaining her is love.
Kile kinambeba na kumuhifadhi ni upendo.
He's not looking for things.
Haangalii vitu,
He is satisfied with love.
Ametosheka na upendo.
Love brings contentment.
Upendo huleta utoshelezaji.
You are contented with where you are because of love.
Umetosheka mahali ulipo kwa sababu ya upendo.
What shall separate us from the love of God?
Nini kitatutenga na upendo wa Mungu?
When there is love, even if people call me names,
Wakati upendo upo, hata watu wakiniita majina,
I cannot separate myself from the love of God.
siwezi jitenga na upendo wa Mungu.
Where do I go?
Nitaenda wapi?
And you are my source of life and grace.
Na wewe ndio chemichemi ya uzima wangu na neema.
It is your grace that has sustained me.
Ni neema yako ambayo imenihifadhi.
What shall separate us from the love of God?
Nini kitatutenga na upendo wa Mungu?
When there is love driving you,
Wakati kuna upendo unaokusukuma, hawezi enda mahali.
you can never go anywhere. Because mtu amekuingilia.
Roho ya muda kuingilia.
Kwa sababu mtu amesema maneno.
Obere muda kuolema huwa.
Because when you are carried with your own head,
Kwa sababu kama umebeba na kichwa chako mwenyewe,
all the very things you will pack and leave.
kwa vitu vidogo vidogo tu utafunga virago na uende.
Kuna mama haendi,
Wengine mababa sibatita akata.
hawaendi.
Sibatia ta.
Uchumi ni ngumu na haendi.
Uchumi na utingi sabaota.
Upendo umemshika.
Obuheri bwa kutila.
Bwana asifiwe. What shall separate us with the love of God?
Nini kitatutenga na upendo wa Mungu?
When the love of God is there,
Wakati upendo wa Mungu upo, tutakaa kanisani
we stay in the church even when things seem not to be working.
hata kama mambo hayaenendi.
Bwana asifiwe. Ukiona mtu akianza ati sijui njaa anauza chang'aa, hana upendo wa Mungu.
Nola muna balapo inzala ikhaire akusie inguli. Obuheri bwa Nyasaye bumuumamo.
Famine should not separate us from the love of God.
Njaa itakikani tutenge na upendo wa Mungu.
Ati njaa, njaa itoe kwa Mungu, uwache ufanye ukae nyumbani.
Mbwinzala. Inzala. Kuinda kuna Nyasaye. Ichire wikhale mungo.
Siliki peke yake.
Sindiki zayo nyone.
Bwana asifiwe. Ifanye wache upendo wa Mungu.
Sindiki ichire ulishe buheri bwa Nyasaye.
What shall separate you with the love of God?
Nini kitakutenga na upendo wa Mungu?
Unisaidie kuuliza jirani yako.
Konya khureba jirani wao.
Bwana asifiwe. Because you love God that you cannot separate yourself.
Unapenda Mungu ya kwamba huwezi jitenga na yeye.
You have chosen him.
Umekubali yeye, umeamua yeye.
Now, because of God's love,
Kwa sababu ya upendo wa Mungu
you are holding on him.
unashikilia kwake,
You are hanging on the love of God.
unaegemea kwa upendo wa Mungu.
So what shall separate us from the love of God?
Nini kitatutenga na upendo wa Mungu?
That's what Apostle Paul is asking the Roman church
Hiyo ndio Mtume Paulo anauliza kanisa la Warumi
that was passing through issues of life.
ambao walikuwa wanapitia hali za maisha.
And he is now asking them, will you allow these challenges to consume you?
Sasa anawauliza, mtakubali hizi changamoto ziwameze?
Because nothing can separate us from the love of God.
Kwa sababu hakuna chochote kinaweza tutenga na upendo wa Mungu.
You have chosen this route,
Umeamua hii njia,
the route of serving the Lord.
njia ya kumtumikia Mungu.
Say amen. Amen. So you accept to suffer consequences, inconvenience without suffering, without giving up.
Unaamua ama unakubali kupitia mambo magumu pasipo kukata tamaa.
That's why Apostle Paul writing to the Philippian church,
Ndiposa Mtume Paulo akiandikia kanisa la Wafilipi
he says, account all things as done
anasema kwamba anahesabu mambo yote kuwa kama mavi
for the excellence of Christ.
kwa ajili ya ubora wa Kristo.
What are the things he's talking about?
Mambo gani ambayo anazungumzia?
He was highly learned person under a renowned scholar, Gamaliel.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa na kisomo cha juu chini ya mwalimu mkuu Gamalieli.
He was a man who was circumcised
Alikuwa mtu ambaye alikuwa ametahiriwa
according to the Jewish tradition.
kulingana na tamaduni za Kiyahudi.
He was a lawyer by profession.
Alikuwa mwanasheria kitaaluma, lakini anasema
But he is saying, all these things are done before God.
hizi vitu zote ni mavi mbele ya Mungu.
I cannot allow these things to separate me from the love.
Siwezi kubali hizi vitu zinitenge na upendo wa Mungu. Haleluya.
Whatever you have, by tangible things should not separate you from the love of God.
Chochote unacho, vitu za kuonekana zitakani zikutoe kwa upendo wa Mungu.
Because the Bible calls them flowers.
Biblia inaziita maua,
They can dry up.
zinaweza nyauka.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
First Kings chapter 19,
Wafalme wa Kwanza 19
verse 14.
mstari wa 14. Wafalme wa Kwanza 19:14, maandiko inasema hivi: Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao walitafuta roho yangu waiondoe.
When you have the love of God, you can stand where Elijah stood.
Unapokuwa na upendo wa Mungu, unaweza simama mahali Elija alisimama.
Becoming jealous for the things of God.
Unakuwa na wivu na vitu za Mungu,
And you would want to defend the purposes of God even under terrible conditions.
na utataka kutetea makusudi ya Mungu hata katika hali ngumu.
He was jealous for the work of God.
Alikuwa na wivu na kazi ya Mungu.
And people had transgressed from the divine purposes.
Watu walikuwa wamepotoka kutoka kwa makusudi ya kiungu,
From the covenant way of life.
kutoka kwa njia ya kwa maisha ya agano.
And because of the love of God,
Na kwa sababu ya upendo wa Mungu akakasirika.
he became annoyed. How do you respond when people are doing what defies the name of the Lord?
Unaitikia vipi wakati watu wanatenda kile ambacho kinachafua jina la Mungu?
When people are scorning your church and you are sitting there,
Wakati watu wanachekelea kanisa lako na umeketi pale,
how do you feel when people are scorning your pastor?
unahisi aje wakati watu wanachekelea mchungaji wako?
You contribute as a person, a child of God.
Unachangia kama mwana wa Mungu.
What am I saying?
Nasema nini?
People who love God, they will protect the identity of the church.
Watu ambao wanampenda Mungu watalinda utambulizaji wa kanisa.
They will always defend the things of God, even when they know it's right.
Watatetea mambo ya Mungu hata kama wanajua ni ukweli.
Ukisema hii kanisa ni devil worship na huko leo, unasema na kweli wengine wanaonekanaga kama devil worship. What am I saying? You must become jealous for the things of God.
Nasema nini? Lazima uwe na wivu na mambo ya Mungu.
Hata ukiwa unajua huyo dada ni msherati,
Hata mama ya dada wenu muyei,
don't scorn your sister.
usichekelee dadako, mlinde,
Protect her. Cover her nakedness
funika uchi wake
in the eyes of the assailant.
katika macho ya wasioamini ama waadui, wale ambao wanataka kumharibu.
Wanataka kumharibu. Protect the church with jealousness.
Linda kanisa na wivu.
People who love God will always protect the church.
Watu wanaopenda Mungu kila wakati watalinda kanisa.
Wewe ndio umeanza kusengenya dada ule kwa kikundi.
Ewe uchakire kumonya dada uge mulituli.
Huyo hata hajaokoka.
Oyo kata shukole yetasa mkanisa.
Anakujaga tu kanisani. You see, whatever you are saying destroys the testimony of the entire church.
Chochote ambacho unasema kinaharibu ushuhuda wa kanisa lote.
When you love the church, you protect.
Unapolipenda kanisa unalilinda,
Even when you know it is right.
hata kama unajua ni ukweli.
Nani atafunika mwingine blanketi?
Wala kuna haude rige tunowili.
When you love brethren, you protect them.
Unapopenda wapendwa utawalinda,
And you are simply demonstrating the love for God.
na unaashiria tu ama unathibitisha tu upendo wa Mungu.
Bwana asifiwe. Wewe ndio unaalika wenzako kwa sokoni.
Ne ubakalanga basho ushiro,
Yet you are in the same church and fellowship.
ilhali muko katika kanisa moja na ushirika moja.
Whatever you are doing to her is having the testimony of the entire congregation.
Chochote ambacho unamfanyia kinakuwa na ushuhuda wa kusanyiko lote.